Kauli kama hizi si vizuri kuzitoa bila kuwa na kufanya utafiti wa kutosha na kujiridhisha ukweli wa jambo kama hilo. Kwa sababu sasa kama inapoenda kwenye umma, huenda kwa wale waliokuwa hawajui milioni 6 ni eneo kubwa kiasi gani, ekari milioni 6 ni eneo kubwa kiasi gani, wanasikia kumbe ekari milioni 6 kumbe ni zaidi ya mkoa wa Simiyu. Sasa wanasema sasa kila mtu ataona kumbe hii kauli ni ya kupotosha, kwa sababu hakuna mwananchi anaweza kuamini kuna mtu anamilikishwa eneo lenye ukubwa wa mkoa mzima au zaidi ya mkoa mmoja. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wetu wa kisiasa kwamba kauli kama hizi tunapozitoa tuzitoe tukiwa tumefanya utafiti na tuna ushahidi wa kutosha, sababu vinginevyo wawekezaji wanaziona kama ni za kupotosha na zina hila mbaya kwenye uwekezaji, mazingira ya uwekezaji, na si kwamba mtoaji wa kauli ana nia ya kulinda na kusimamia, kutetea sheria za nchi zifuatwe. Kwa hiyo huo ndio wito wangu kwa viongozi wetu wa kisiasa. Tunawaheshimu na tunathamini hoja zao hasa zinapolenga katika kutetea maslahi ya nchi yetu. Lakini basi kauli hizo zitolewe katika namna ambayo zinaleta heshima, sio tu kwa nchi lakini kwa msemaji pia zinaleta heshima kwamba anazungumzia kitu ambacho kinaonekana kweli kina ukweli ndani yake. Sasa huo ndio wito wangu na hicho ndicho ambacho tume.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000. Ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yani 0748 400 400.